Dunia imebarikiwa kuwa na maeneo mengi ya kuvutia, ambayo mara nyingi hukusanya watu wa mataifa mbalimbali kuyatembelea. Kwa kawaida, vivutio vingi vinawekewa utaratibu ukiwemo utunzaji na malipo. BBC inaripoti kwamba mwaka 2019, sekta ya utalii duniani ilichangia asilimia 10.4 ya pato ghafi la dunia, lakini yapo maeneo mazuri yangeweza kuchangia zaidi ila ni marufuku kukanyaga. Mamilioni ya watalii hutembelea hifadhi za wanyamapori, milima mirefu, majumba ya kale, maeneo ya utamaduni na maeneo mengine yanayowavutia. Lakini yapo maeneo duniani ambayo watalii wangetamani kutembelea, lakini kwa sababu ya sifa zake na historia yake yanaleta kikwazo. Mengi yamekuwepo bila kutunza kitalii, lakini yanavutia kwa historia yake na vilivyomo. Mengine ni wanasayansi tu huruhusiwa kuyafikia kwa masharti maalum. Maeneo mengine wala hukatazwi kuyatembelea, lakini yanahitaji moyo wa kipekee kuyatembelea. Kwa wenye imani, wengine wanasema kuwepo kwa maeneo ya aina hiyo kunaonyesha ukuu wa uumbaji wa Mungu. Ingawa yapo maeneo zaidi ya 30 yenye sifa hizi, lakini chombo cha habari cha Uingereza BBC inakuletea orodha ya maeneo 6 ambayo watalii mwiko kuyatembelea licha ya uzuri na historia kuvutia ya maeneo hayo. 1. BBC imeripoti mapango ya Lascaux huko Ufaransa. Haya ni mapango marefu yanayopatikana kaskazini mashariki mwa Ufaransa. Ni moja ya mapango ambayo kunapatikana michoro mizuri na maarufu zaidi kwenye historia duniani. Inaelezwa kuwa ni michoro ya siku nyingi ya enzi za mababu kwa mababu, ikitajwa kuwa ina miaka zaidi ya 19,000. Michoro mingi ni ya wanyama wakubwa wakubwa, ambao wanatajwa waliishi miaka hiyo katika maeneo hayo. Mapango hayo yameorodheshwa na kutambulika na shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kama urithi wa dunia. Hata hivyo, toka mwaka 2008 mapango hayo yamefungwa kutokana na mlipuko wa fungus wanaotoka kwenye mapango hayo. Wakiruhusiwa wanasayansi wachache sana, angalau mara moja moja kwa mwezi kwa lengo la kutafiti. Namba 2, BBC inaripoti kisiwa cha North Sentinel, India. Ni kisiwa kidogo sana chenye msitu mnene zaidi kwenye ghuba ya Bengal. Ni moja ya visiwa vya Andaman kwenye bahari ya Hindi, kilichozungukwa na miamba mikubwa ya mawe ya matumbawe. Hali inayoleta ugumu kukifikia kwa njia ya boti. Lakini hicho sio kikwazo pekee cha watu kutoruhusiwa kufika ama kushindwa kutembelea. Kikwazo kikubwa ni kwamba kisiwa hicho ni makazi ya watu wa jamii ya Sentinel, ambao hawataki mwingiliano na watu wengine duniani. Inaelezwa ndio jamii iliyosalia duniani ambayo haijaguswa na maisha kileo na dunia ya sasa. Mwaka 2008, wavuvi wawili ambao boti yao kwa bahati mbaya ilikaribia kisiwa hicho waliuawa na watu hao. Na mwaka 2004, wakati wa dhoruba kubwa la tsunami, wanasayansi walitumia helikopta kuangalia athari zilizowakumba watu hao. Wakiwa kwenye anga za fukwe walianza kushambuliwa kwa mishale, mikuki na mawe. Namba 3, BBC inaripoti Doomsday Vault huko Norway. The Doomsday Vault ni benki ya maghala kubwa la mbegu duniani, linalopatikana nchini Norway. Kila mbegu unayoijua duniani na kutumika kwenye kupata zao inahifadhiwa hapo. Ghala hili liko mbali na makazi ya watu na mahala ambapo hata vita kitokea ama gharika lolote likitokea mbegu hizo zitaendelea kuwa salama. Sehemu kubwa ya ghala hilo iko ardhini na haifikiki kirahisi, labda kwa watumishi wachache wanaofanya kazi hapo. Ni eneo lenye baridi sana na kulindwa wakati wote. Namba 4, BBC inaripoti Poveglia, Italia. Kisiwa kingine kidogo kinachopatikana kati ya Venice na Lido kaskazini mwa Italia. Katika historia ya kisiwa hicho ni mahala panapopatikana sana ngome kongwe. Mahala ambapo palitumika kama kituo cha kuangalia usalama wa meli na baadaye pakatumika kama karantini ya kuhifadhia wagonjwa wenye magonjwa mbalimbali, hasa ya mlipuko na magonjwa ya akili. Lakini mwaka 1968 Hospitali iliyokuwa inatumika kwa wagonjwa hao ambao wengi walikuwa wenye magonjwa ya akili ilifungwa na tangu wakati huo kisiwa hicho kimetelekezwa. Kuna hisia kwamba tangu kufungwa kwa hospitali hiyo, mizimu ya wagonjwa waliofariki, watu waliouawa kwenye vita inaendelea kuwepo kwenye majengo ya kisiwa hicho. Kumekuwa na sauti zikisikika kwenye miamba na mawe yaliyoporomoka. Sauti zisizoeleweka. Watu wengi walikacha kwenda kwa hofu. Mwaka 2014 serikali ya Italia iliwahi kutangaza kukipangisha kisiwa hicho kwa miaka 99 ili kuvutia watu watakaokiendeleza, lakini hofu imetawala zaidi ya kufika huko. Namba 5, BBC inaripoti kisiwa cha nyoka huko Brazil. Kama jina lake lilivyo, kisiwa cha nyoka nchini Brazil, Ilha da Queimada Grande, ni eneo lenye nyoka wengi wakali pengine kuliko maeneo yote duniani yenye ukubwa huo. Ni eneo lenye ukubwa wa ekari 43 na nyoka wanaopatikana wanatajwa kuwa na sumu kali zaidi na inayoweza kuua binadamu kwa haraka. Kila mita za mraba 5 kuna nyoka. Ni sawa na hatua kama 5 ukitembea kwa miguu lazima ukutane na nyoka wakubwa wakubwa. Utafiti unaonyesha kuna nyoka zaidi ya 4,000 aina ya Golden Lancehead Viper wanaopatikana kwenye kisiwa hicho kilichoko maili takriban 20 kutoka pwani ya mji wa Sao Paulo. Serikali ya nchi hiyo imepiga marufuku binadamu yeyote kutembelea kisiwa hicho kwa sababu za kiusalama. Wanasayansi wachache tena kwa tahadhari kubwa na nyenzo za kisasa za kujilinda wamekuwa wakiruhusiwa kufanya utafiti kila baada ya miaka 5 tena kwa vibali maalum vya kufa ama kupona. Chanzo cha habari hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.